Two, practicing intensive prayer. Maisha ya kina ya maombi. You will never carry fire until you are intensive intercessor, a radical one.
Hauwezi kubeba moto kama huwezi kuomba kwa kina.
Tunaomba tunataka au hatutaki.
We pray whether we want it or not.
Tunaomba tunajisikia au hatujisikii.
We pray whether we feel it or not.
Tunaomba tunapenda au hatupendi. Yaani kuna saa hii haimaanishi ni hata wachungaji si mnaelewa.
Pray whether we love it or not. This doesn't mean whether you're a pastor.
Kwani saa zote unajisikia kuomba, lakini kuna saa unanyanyoka tu unasema lazima niombe.
But there are times you just stand and say, I must pray.
Eti mimi sijisikii kabisa kuomba, sijisikii.
You say, I don't feel like praying.
Halafu ukija hapa unataka ushandarize, utarukaruka kama unaigiza. Ndio maana kuna watu wanaigiza katikati ya uwepo wa Mungu.
And when you come here, you just come here to stand to speak in tongues. But there are people in the presence of God, they pretend.
Wewe unafikiri yuko rohoni, kumbe na yeye anaigiza ili aonekane na yeye yupo.
You think it's in the spirit, but they are just pretending.
Utafikiri anavuna mahindi.
It's like they are harvesting.
If you need to carry fire, you must be an intercessor.
Kama unahitaji kubeba moto, ni lazima uwe mwana maombi.
You pray when you want, when you don't want.
Unaomba unapotaka au ambapo hautaki.
Yaani saa zingine katikati ya maombi hujisikii kuomba, we funga mlango, funga kila kitu, tembea huko ndani. Sema tu Yesu, Yesu.
Other times when you don't feel like praying, you just walk within your room and say, Jesus.
Roho inakataa, endelea.
The spirit doesn't want, but you continue, Jesus, Father, until you get your frequency that will take you where you're supposed to go.
Yesu, Baba, mpaka upate frequency zitakapokupeleka unapotakiwa kwenda. Pray so you can carry fire.
Omba ili uweze kubeba moto.
Na ndio maana moja ya alama umeanza kuzimika ni maombi yakishaanza kushuka.
That's why one of the signs that you're shut off is when you don't feel like praying.
Hujisikii tena kuomba. Hujisikii tena kusimama katika maombi.
You don't feel like standing in prayers.
Unaomba tu sala ya Baba yetu.
You only pray the Lord's Prayer.
Unasoma Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
You say, Our Father who is art in heaven, hallowed be your name.
Unataka uwashinde wachawi wa dunia ya sasa na neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
And you want to overcome the witches of this world, the grace of our Lord Jesus Christ, and the fellowship with the Holy Spirit.
Dada, yeyote anayenisikiliza hapa au ananifuatilia kwenye mtandao, akifanya hichi ninachomwambia, miezi 6 tu hawezi kuwa mtu unayemuona.
Sister, whoever that is listening to me here, or you are following me online, if they do what I'm telling you now, in 6 months, you'll not be the same person that I see.
Kwa hiyo unaamua kuwa mtu wa maombi,
So you decide to become a prayerful person.
sio kwa ajili ya mashindano.
Not because of competition.
Kwa sababu Yesu anasema utakapokusali jifungie chumbani mwako, kwenye chumba chako.
Because Jesus says when you pray, hide yourself in your room.
Kuna maombi mengine hayajibiwi kwa sababu ya hali za mioyo yetu.
There are other prayers that are not being answered because of the state of our heart.
Njooni sikieni nyinyi nyote mnaomcha Mungu,
16. Come and hear, all you that fear God,
nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu.
and I will declare what he has done for my soul.
Angalia anasema nini?
And see what he says.
Nalimuita kwa kinywa changu,
I cried unto him with my mouth,
na sifa kuu zilikuwa chini ya ndimi yangu.
and he was extolled with my tongue.
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me.
Umesikia hichi kitu?
Do you hear this?
Rudia mstari wa 18.
Repeat 18.
Kama ningaliwaza maovu
If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me.
moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Imeandikwa hivyo?
Yes.
Yes. Angalia mstari unaofuata. Hakika Mungu ameyasikia, ameisikia sauti ya maombi yangu.
But verily God has heard me. He has attended to the voice of my prayer,
Matokeo ni nini? Ni kwa sababu moyo wake haukuwa na maovu ndani.
because his heart did not have any iniquity within him.
So kuna maombi mengi yanabaki hayajajibiwa kwa sababu ya mioyo inayoomba.
So there are many prayers that have not remained unanswered because of the state of the heart.
Na mara nyingi nawaambia, na hapa narudia, Mungu haangalii unachosema mdomoni.
And many times I tell you and I repeat it here, God does not hear what you're saying with your mouth.
Maneno ya moyoni ni yana sauti zaidi ya maneno ya mdomoni.
The words of your mouth are heavier than those that you're saying.
Kwa tafsiri nyingine, Mungu ni kiziwi wa yale unayoongea mdomoni, alafu masikio yake yanasikia haraka yale unayoongea moyoni.
God is deaf with the things that you speak with your lips, but can hear the things that you speak in your heart.
So kama mdomoni unaongea kitu kingine
So if in your mouth you speak something else, and in your heart you speak something else, hiyo sio maombi.
na moyoni unaongea kitu kingine, that's not a prayer. Hujasikia mtu anasema, Baba, katika jina la Yesu, Baba unaweza kabisa, lakini moyo unasema
You haven't heard someone say, Father, in the name of Jesus, you are able. But their heart is saying, I'm not sure.
sijui. Hayo sijui ndo maombi. Mungu ndo anayasikia zaidi ya haya hizi kelele za mdomoni kama za makondakta unazozipiga.
God hears them more than the noises through our mouths, like the conductors that you hear them.
Intensive prayer.
Maombi ya kina.
John was a man of prayer.
Yohana alikuwa mtu wa maombi.
Peter was a man of prayer.
Petro alikuwa mtu wa maombi.
Paul was a man of prayer.
Paulo alikuwa mtu wa maombi.
Jesus was a man of prayer.
Yesu alikuwa mtu wa maombi.
And all of those people I mentioned, they were men of fire.
Na wote hawa ambao nimewataja Walikuwa watu wenye moto.
You can never be a man of fire is until you know intensive prayer.
Hauwezi kuwa mtu mwenye moto ni mpaka umejua maombi ya kina.
A radical prayer.
Maombi ya kina.
Hii kazi unayoiona hapa sasa hivi ilizaliwa kwenye maombi.
This work that you see now, it was birthed through prayers.
I fasted 114 days.
Nilifunga kwa siku 114.
Ukikutana na mimi namna hii hata sura sina. Leo mimi ni mweupe, nilikuwa mweusi mno.
When you meet me like this, I didn't even have a face. Today I am light-skinned.
Unakulaje una maisha?
How do you eat when you don't have a life?
Acha wenye maisha wale dada.
Leave those people that have life to eat.
Watu wanakula maisha, unakula matatizo.
People eat life and you're eating problems.
Unakulaje na mikwamo yote ulionayo?
How do you eat with all the stagnations that you have?
Unalalaje kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi na una vifungo vya familia?
How do you sleep? How do you sleep from 8 p.m. to 8 a.m. and do you have family bondages?
You are joking.
Unatania.
Unakuja sasa, mtumishi, nasikia una upako, niwekee mkono.
You come here and say,
Tutakuwekea mikono na miguu na hutaka ubadilike.
we'll put hands upon you, but you'll never change.
Tutakuwa tunang'oa hilo wigi kila wakati linaanguka.
We'll be removing that wig every time.
Kama una kipara mpaka kitaota ukoko, maana tutakuwa tunabandika pa, na sisi hatuwekagi pole pole pa.
If you're bald, you'll even have, we never put it softly.
You must become a man of prayer so you can host fire.
Ni lazima uwe mtu wa maombi ili uweza kubeba moto.
Unalalaje wakati wachumba wanakuacha?
How do you sleep when your fiancés leave you?
Mpaka asubuhi unakoroma na udenda.
Even in the morning you keep snoring and
Unaanzisha mahusiano yafiki miezi miwili.
you start relationship but does not reach 2 months.
Unasema kwenye familia yetu tumefungwa.
And you say in our family we are in bondages.
Issue sio kufungwa, issue ni kubaki kifungoni.
The issue is not to be in bondage but to remain.
Unafikiri issue ni kufungwa?
You think the issue is to be in bondage?
Zaliwa hata familia yenye laana.
Even be born in a family that has curses.
Zaliwa popote.
Be born anywhere.
Lakini hatutakulaumu kuzaliwa hapo.
But we won't blame you to be born there.
Tutakulaumu ukibaki unafanana na wao.
We will blame you if you remain to look like them.
Na wapo ushuhuda hapa kila wakati. Mimi Yesu aliponitoa.
I give you a testimony here all the time where Jesus took me from.
Na bahati nzuri mama yangu yuko hapa, dada yangu wa kwanza yuko hapa, kaka yangu wa kwanza yuko hapa.
And the good thing,
Wote ndugu zangu wako hapa.
luckily my family is here.
Shangazi yangu yuko hapa sasa hivi.
My aunt is here.
Mahali Mungu ametutoa.
A place where God took us from.
If it was not the life of prayer, no matter what, in fact, grace activated by prayer.
Kama isingekuwa maisha ya maombi. Kwa kifupi, neema inafunuliwa kwa maombi.
Neema itachochewa kwa maombi.
Grace is activated through prayers.
Usiseme na neema nitaenda tu wapi.
Don't say I have a grace and I will just go.
Nimeona watu wenye neema na wako stagnant.
I've seen people with grace lakini wamekwama.
It's until they decide, no matter what,
Ni mpaka walipoamua. Haijalishi kitu chochote, ni lazima niombe.
I must start prayer. If you cannot start prayer, you cannot start anything.
Kama hauwezi kuomba, hauwezi kuanza kitu chochote.
Na si tu kunyanyuka tu na kuomba, omba kwa maarifa.
And not just to stand up without anything, but with knowledge.
Maombi mengi hayajibiwi kwa sababu watu wanafikiri maombi ni kuropoka. No, mwaomba wala hamjibiwi kwa kuwa mwaomba vibaya.
Many prayers, you pray and you're not answered because you pray badly.
Wanafunzi wakamwambia Yesu, utufundishe sisi kuomba.
The disciples told Jesus, teach us how to pray.
Watu wanafikiri ile sala Baba yetu ni sala. In fact, dini ndio imesababisha kuwa sala. Ile sio sala, ile ni kitu kinaitwa course outline.
The Lord's Prayer is not a full prayer, it's just a course outline.
Yesu alikuwa ni mwalimu ambaye hafundishi kila kitu uelewe, vingine utaenda kujifunza baadaye.
Jesus was a teacher that was not teaching everything. Others will be learning later.
Kwa hiyo alipokuwa anasema Baba yetu uliye mbinguni, ni kazi ya mitume kwenda kujiuliza ina maana gani?
When he was saying, our Father who art in heaven, it's the work of the apostles to go and look.
Maana yake tunaongelea headquarter ya mbinguni. Haya maombi hayatumi kwa mchumba, kwa mchungaji, kwa mtume, kwa nabii, yanaenda moja kwa moja mbinguni.
We are talking about the headquarters. These prayers don't go to anyone, but go straight to God.
Kwa hiyo neno tu Baba yetu uliye mbinguni tunaweza kufundisha semina ya miezi 6.
We can teach about 6 months of seminar when we teach about our Father who art in heaven.
Namba 2, jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified.
We can teach again 6 months how the name of Jesus Christ was glorified above every name.
Tunaweza kufundisha tena kwa miezi 6. Jinsi jina la Yesu Kristo lilikuwa linatukuzwa juu ya maneno yote.
Unang'ang'ana kila siku nafikiri umeomba Baba yetu uliye mbinguni, jina wewe ni msoma.
You hold every day and you think you have prayed.
Dini ni mbaya maana imekukaririsha kitu cha uongo.
Religion is very bad because it made you claim things that are bad.
Hata hapa yenyewe unatamani unipige mawe. Anashindana na sala ya Baba yetu.
Even here you want to throw stones up to me.
Ile sio sala my friend, ni course outline.
That is not a prayer, it's a course outline.
Mitume ukikutana nao ndo watakwambia walikaa na Yesu mlimani mpaka asubuhi wanaomba.
When you meet the apostles, they will tell you.
Hawakuwa wanasema tu Baba yetu uliye mbinguni no.
They didn't just say, our Father who art in heaven.
Unakariri tu kwa Bikira Maria, Bikira Mama Mungu, Bikira Maria, Bikira Maria, Bikira Maria.
You just scream and say, Hail Mary.
Dini ni mbaya, zimekulisha hata vitu ambavyo havipo.
Religion is very bad. They made you eat even the things that are not there.
Jina lako litukuzwe. Tunafundisha miezi 6.
We teach that for 6 months.
Ufalme wako uje.
Let your kingdom come.
Oh my God. We can teach again 6 months.
Tunaweza tena kufundisha kwa miezi.
The sign, the kingdom of God.
Sasa ufalme wa Mungu.
Huwezi kusema ufalme wa Mungu utakuja wakati watu wanatafuta vitu vya Mungu wamtafutie yeye.
You can't say that the kingdom should come when people are not looking for the things of God.
Yaani alama ya kwamba umeukaribia ufalme wa Mungu ni mahali ambapo hutaki kingine, unasikia kumtaka Mungu.
A place that you are close to the kingdom of God.
Ukifika hapo, yani ukiona umefika hapo, si mume kweli natakiwa niolewe, watoto kweli natakiwa niwe na watoto, lakini ghafla ndani yako unaanza kusikia msukumo, nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
When you reach there, when you think you have reached there, I am supposed to get married. It's true, I'm supposed to have children. But suddenly within you, you hear a burden that
Unashangaa unashiba, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
you wonder you're full.
Ukifika hapo umekaribia ufalme wa Mungu.
When you reach to that point, you are near to the kingdom of God.
Sio hii habari ya kuzunguka mtumishi niombee mume.
Not this part where you say, uko mbali na ufalme wa Mungu.
You are far away from the kingdom of God.